Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii interview ambayo ameweza kuifanya Lulu Diva na Global na kuulizwa kwamba kuhusiana na yeye tetesi za yeye kutoka kimapenzi na Kevin Sowax ex wa Hamisa Mobetto, na amekiri na akasema kwani shida iko wapi?
Na mahusiano na ex wa Hamisa.
Kuna shida iko wapi hapo?
Eh?
Shida iko wapi hapo?
Kwa kumbe ukiwa na mahusiano na ex wa mtu ambaye unafahamu hakuna shida.
Shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Mbona mnajaribu kukuza vitu viwe vingi? Eh? Hebu niambie wewe, katika haya maisha yako paka umekuwa hivi Imelda. Nani ushakutana naye ambaye sio ex wa mtu? Mimi mwenyewe nishakuwa ex wa mtu. Kwa hiyo ni kesi hiyo. Mtu anatakiwa tena aanze kujielezea, mimi jamani ni ex wa mtu, lakini sasa ngoja nichukue barua kutoka kwa ex wangu inionyeshe kwamba nimeachana na mtu. Ah, jamani.
Ah, kwa kumbe mtu akishaachana na mtu mmemaliza.
Sasa shida iko wapi? Cha msingi ni kwamba hivi sijamkuta mtu tena mahusiano na mtu nikamchukua mwanaume. Na hata kama mtu kaondoka kaenda kuwa na mahusiano na mtu, hakuna mtu ambaye anabebwa, analazimishwa. Mtu anaenda mwenyewe baby.
Lakini mko sawa, maana nahisi kama sio anasema Lulu aliachwa hotelini vitu na hivi.
Nani anasema hivyo?
Mitandao ndugu yangu.
Sasa midhali hakuna mtu yote ambaye amekuja akaleta hayo maneno na hiyo statement. Ina maana kwamba ni maneno ya kuzusha na ni vitu tu ambavyo vinasikika. Wewe Imelda ukiniangalia tu mimi naweza nikaacha hotelini.
Na wakati account inasoma.
Yaani sio akaunti tu inasoma. Yaani kabla hujaondoka tu kutakuwa option ishafanyika. Sijui umenielewa. Yaani kabla hajafika hata getini. Sasa unaniambiaje tu nimeachwa? Imelda.
Kwa hiyo mtu ameacha kabla hajamaliza kaya ulishapatikana.
Na jamani.
Baada ya kuwa ameongea hivyo, maoni ya watu ni mengi, ambapo huyu anasema demu wako mpya ni ex wa mtu, kwako mpya ila kwa ex ni mtumba. Na huyu anasema Lulu kajua kunichekesha, ukaombe barua kwa ex nianze kujieleze inahusu nini? Huyu anasema maisha, Hamisa mwenyewe yupo na ex wa mtu. Huyu anasema kwamba asante sana dadangu. Huyu anasema kumbe ana vishavu vimetuna. Huyo Lulu yuko sahihi kabisa, tena kawajibu vizuri. Huyu anasema kwamba lazima paniki, aliachwa haraka jamani. Alikutwa na mshono wa sajali haujapona huyo. Kwa sababu kwamba mbona yeye alidate na Diamond Platnumz hali ya kuwa ni ex wa Sepenga. Hebu acheni watu wajilie. Anasema kwamba mbaya kama alimuiba wakiwa kwenye mahusiano. Anasema kwamba mimi niko busy na kucha za dada Imelda. Huyu anasema kwamba anasemaje, shida sio ex wa mtu, shida ni aliachwa ndani ya siku tatu. Huyu anasema kupaniki hivyo inaonyesha kweli aliachwa hotelini. Huyu ex wa Hamisa alivyo na maneno, ipo siku atasema ukweli. Ila huyu Imelda sijawahi kuvutiwa na maswali yake, ni ya kitoto alafu hana fact, hayana fact. Huyu anasema kwamba ex wa mtu vizazi ex wa rafiki yake, blood sugar ipo kubwa mno. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba anazunguka sana isee. Haya bwana.